Filamu inaanza na msichana mdogo yatima aitwaye Sharifa. Alikuwa akiishi na shangazi yake kwa miaka mingi, lakini kwa sababu fulani, shangazi yake hakuweza kumhifadhi tena. Kwa hiyo shangazi ya Sharifa anamchukua kwenda milimani ili amwache kwa babu yake, Alpohai. Watu wa mjini wanamwogopa na wanaamini kwamba mara moja alifanya mauaji. Hata hivyo, shangazi ya Sharifa hasikilizi uvumi huu wote na hata hafikiri kama Alpohai anaweza kuwa hatari kwa Sharifa. Anamchukua tu nyumbani kwake wakati wa kupanda mlima. Sharifa anahisi vibaya katika gauni lake kali, kwa hiyo analiondoa ili awe huru zaidi na bai. Anaanza kufurahia mazingira. Walipofika nyumbani kwa Alpohai, anakataa kumhifadhi Sharifa. Shangazi yake anajifanya kwamba anamrudisha Sharifa, lakini badala yake anamwacha kwa siri huko na akakimbia. Alpohai alipotambua kwamba Sharifa ameachwa nyuma, anajaribu kumzuia shangazi yake, lakini anamwepuza. Kwa hasira, Alpohai anaamua kumwacha Sharifa peke yake huko na anafunga nyumba yake kutoka ndani. Bila chaguo lingine, anapata mahali pa kulala bandani pamoja na mbuzi. Asubuhi yake, Alpohai anampa maziwa ya mbuzi kwa kifungua kinywa. Baada ya hapo, anamchukua kwa padri. Padri anamchunguza Sharifa na anathibitisha kwamba ana afya nzuri kabisa. Kisha anamshauri Alpohai kwamba ni jukumu lake kumtunza. Alpohai anasisitiza kwamba hataki kumhifadhi Sharifa. Kujibu hilo, padri anauliza siku 3 ili aone kama kuna mkulima yeyote mjini anahitaji msaidizi mtoto. Nyumbani, Alpohai anamruhusu kuingia ndani ya nyumba. Hata hivyo, kila kitu ndani kimeandaliwa kwa mtu mmoja tu. Akiona hivi, anapata mzigo wa majani makavu. Anayafanya kuwa kitanda chake kwa furaha na anaanza kuishi hapo. Nyumbani kwa Peter, Sharifa anakutana na mama yake na nyanya yake. Hali yao ya kifedha ni mbaya sana kwa sababu baba ya Peter amekufa. Hata hivyo, mama ya Peter anafanya kila awezalo kumwelimisha. Baada ya kutumia siku nzima nao, Sharifa anarudi nyumbani. Anamkumbatia Alpohai na anatambua jinsi alivyo na bahati nzuri kuwa naye. Muda unapita na Sharifa anaendelea kuishi kwa furaha na babu yake. Kila kitu kinaonekana kuwa kamili, lakini siku moja shangazi yake anafika ghafla. Anamwambia Alpohai kwamba amekuja kumchukua Sharifa. Sasa ana kazi inayomwezesha kumtunza Sharifa. Hata hivyo, Alpohai hamwamini maneno yake. Akijifanya kuwa na aibu, Diti anafanya kama anaondoka, lakini mara nyingine tena anamdanganya Alpohai na kutafuta Sharifa kwa siri. Diti anamkuta Sharifa akicheza na Peter. Anapomwomba Sharifa afuatane naye, Sharifa anakataa. Anamwambia kwamba Alpohai pia anataka aende. Akisikia jina la babu yake, Sharifa anamwamini na anakubali kuondoka. Peter aliporejea na mbuzi, Alpohai anafahamu mara moja kilichotokea. Anakimbia mjini kumtafuta, lakini wakati huo ni late sana. Dit anamchukua Sharifa Frankfurt, ambapo wanafika katika jumba kubwa. Huko anamtambulisha Sharifa. Hata hivyo, msimamizi wake hapendezwi kumwona. Anafikiri Sharifa hana adabu na ni mchafu. Dit anamkumbusha msimamizi kwamba walitaka msichana yatima maalum. Sharifa ameletwa kuwa mwenzake wa binti ya mwenye nyumba, Clara, ambaye hawezi kutembea. Sharifa kwa msisimko anasukuma kiti cha magurudumu cha Clara na anavunja pazia. Ili kumlinda Sharifa, Clara anachukua lawama zote mbele ya Fraulein. Sasa kama Sharifa angekaa na Clara, alihitaji kujifunza mambo mengi. Kwa hiyo wanamwongeza na kuanza kumfundisha jinsi ya kuishi nyumbani vizuri. Sharifa pia anaanza kusoma na Clara, lakini wote walipogundua kwamba Sharifa hawezi kusoma au kuandika, wanashangaa. Fraulein mara moja anataka kumwondoa Sharifa, lakini hawezi kufanya hivyo kabla baba ya Clara hajafika. Kwa hiyo anamwambia profesa amfundishe Sharifa pia. Ndani ya siku chache, Sharifa anajifunza sheria za nyumba, lakini habadiliki kabisa. Pindi anapoona nafasi, hata anaficha vipande vya mkate mfukoni mwake. Sharifa anashinda moyo wa Clara na anakuwa wa karibu sana naye. Clara anafungua kuhusu hisia zake, akifunua kwamba alihuzunika sana baada ya kifo cha mama yake hadi akaacha kutembea. Jioni moja, Sharifa anauliza Sebastian afungue dirisha ili aone milima, lakini anapoangalia nje, anaona majengo tu. Akiona hivi, Sebastian anamwambia anahitaji kwenda mahali pa juu zaidi kuona milima. Sharifa anawadanganya wote na kutoka nyumbani kwa siri na Clara. Clara anafurahishwa kwa sababu hakuruhusiwa kuondoka nyumbani kamwe. Wanafika mnara wa mji na Sharifa anamwacha Clara peke yake ili apande juu zaidi kutafuta milima. Hata hivyo, anasikitishwa mara nyingine tena kwa vile anaona ni majengo yasiyoisha tu. Wakati huo huo, Clara anaanza kuogopa, lakini kisha anaona mtu akiuza paka wadogo na anaamua kuwanunua. Wakati huo huo, nyumbani, kila mtu anapiga kelele walipogundua kwamba wasichana hawako na anakimbia sokoni kuwatafuta. Sebastian hatimaye anawakuta na Clara haraka anaficha paka chini ya blanketi yake kabla hawajarudi nyumbani. Kabla Fraulein hajaweza kukasirika nao, Anaanza kupiga chafya kwa sababu ya uzio wake wa paka. Wakati huo huo, paka mmoja anaruka kutoka paja la Clara na Fräulein anaogopa sana hadi anapanda juu ya nguzo. Wakati wa chakula cha mchana, Fräulein anamfanya Sharifa asimame akiwa ameelekeza ukutani. Anamwonya Sharifa kwamba mara ijayo atakabiliwa na adhabu mbaya zaidi. Hii inafanya Sharifa ahisi vibaya. Kwa hiyo kwa siri anachukua mkate wote aliokuwa ameuhifadhi na anajaribu kutoka nyumbani kwa siri. Lakini Fräulein anamkamata na amkemea akisema anapaswa kushukuru maisha ya anasa na nyumba aliyopewa. Hata hivyo, Sharifa anasikitika zaidi kuhusu Clara kulia. Baada ya tukio hili, afya ya Clara inazidi kuharibika na Sharifa anaumwa na hatia. Clara alipojisikia kidogo vizuri, Sharifa anatembelea chumba chake na anaeleza kwamba hakuwa anaondoka kwa sababu ya Clara. Clara alipona, anarudi katika ratiba yake ya kawaida, akisoma tena. Siku chache baadaye, baba ya Clara na nyanya anafika. Clara anafurahishwa kuwaona, lakini Fräulein haonekani kufurahishwa. Kumwona Clara akifurahi sana na rafiki, baba yake anahisi faraja kwamba wazo lake lilifanya kazi. Hata hivyo, Fräulein anajaribu kubadilisha mawazo yake, akisema kwamba Sharifa bado ni mwitu na haangalii masomo. Lakini nyanya ya Clara ana maoni tofauti. Badala ya kuamini alilosemwa na wengine, nyanya ya Clara alitaka kuona kila kitu mwenyewe. Usiku huo, anamwambia Sharifa hadithi ya usingizi lakini haimalizi, akitumaini Sharifa atajaribu kuisoma mwenyewe. Sharifa kisha anakiri kwamba hataki kujifunza kwa sababu Peter alimwambia kwamba kusoma ni bure. Akisikia hivi, nyanya anaeleza kwamba Sharifa asisikie kila kitu anachosikia na anapaswa kuchambua mambo mwenyewe tangu Sharifa apende hadithi, kwa hiyo anaamua kuzingatia kujifunza. Siku inayofuata, nyanya ya Clara anamwambia baba yake kwamba Sharifa ni mtoto mzuri, lakini kumuhifadhi nyumbani ni kinyume cha mapenzi yake, kwa hiyo anapaswa arudishwe. Lakini hataki hili kwa vile uwepo wa Sharifa umeboresha afya ya Clara. Muda unapita, kelele za ajabu zinaanza kutoka nyumbani na watumishi mara nyingi hukuta mlango mkuu umefunguliwa. Wakati huo huo, Sharifa anafanya kazi kuu kumaliza hadithi na hatimaye anajifunza jinsi ya kusoma. Anaisoma kwa sauti mbele ya familia nzima kwa kiburi. Akiona hivi, baba ya Clara anatambua kwamba Sharifa ana uwezo wa kukaa nyumbani, lakini Sharifa haonekani kufurahi kweli. Baada ya haya, nyanya ya Clara anarudi nyumbani usiku huo. Wakati baba ya Clara anacheza chesi na rafiki yake, anasikia kelele hizo za ajabu. Rafiki ya baba ya Clara anatafuta nyumba, akiogopa kwamba mwizi amevunja, lakini kwa kweli ni Sharifa ambaye anatembea usingizini. Bila kujua anaacha chumba chake, anafungua mlango mkuu na kuangalia anga wazi kama vile alivyozoea kufanya wakati wa kuchunga mbuzi. Kisha anarudi chumbani mwake na anarudi kulala. Daktari anamchunguza Sharifa na anamkuta akitetemeka vibaya kwa baridi. Daktari anaeleza kwamba Sharifa anaumwa na hamu ya nyumbani. Anaonya kwamba kama hatarudishwa nyumbani haraka, afya yake inaweza kuwa hatarini. Hata hivyo, baba ya Clara bado anasita kumtuma Sharifa. Asubuhi inayofuata, anamwambia Clara kuhusu hali ya Sharifa na kueleza kwamba anahitaji kurudi nyumbani. Lakini badala ya kuelewa, Clara anakasirika na anajifunga chumbani mwake. Sharifa anafurahi kurudi nyumbani, lakini anajali kuhusu Clara. Anaenda kuzungumza naye, lakini Clara anakataa kufungua mlango. Hatimaye, wakati unafika wa Sharifa kuondoka. Kabla hajaondoka, anampa baba ya Clara ndege ya mbao ambayo Alpohai alikuwa amemtengenezea na kumwahidi Clara kwamba atamutembelea tena. Fräulein anafikiri kwamba sasa nyumba itakuwa ya amani, lakini mara anapogeuka anaona paka mdogo. Mpishi anamchukua, anaamua kumhifadhi na anamuita Sharifa. Wakati huo huo, Sharifa anarudi mjini kwa Alpohai, ambapo kila mtu anafurahishwa kumwona. Anakwenda haraka kukutana na Alpohai. Hata hivyo, mambo yamebadilika. Alpohai sasa anamtuma Sharifa shuleni, na wakati wa majira ya baridi wanahamia nyumba mjini. Mwalimu mpya wa Sharifa ni mwema, na hii inafanya kujifunza kuwa rahisi kwa ajili yake. Kila kitu kinarudi kawaida. Sharifa hatimaye anapata maisha aliyoyatamani. Ingawa Sharifa anafurahi na maisha yake mapya milimani, bado anamkosa Clara. Anaandika barua kwake, na Clara anapoziusoma anahisi huzuni, akitambua kwamba hata hakumsalimu Sharifa. Kumwona mjukuu wake amehuzunishwa, nyanya ya Clara anaamua kumpeleka nyumbani kwa Sharifa. Marafiki wawili walipokutana tena, wanafurahishwa. Nyanya ya Clara kisha anaamua kumwacha Clara akae na Sharifa kwa siku chache. Sharifa anamuonesha Clara jinsi anavyoishi milimani na wanakuwa wa karibu zaidi. Hata hivyo, hii inafanya Peter awe na wivu. Siku moja anasukuma kiti cha magurudumu cha Clara kutoka cliff. Kila mtu anafahamu haraka kwamba Peter ndiye anayehusika ili kuhakikisha usalama wa Clara. Alpoje anakaa na watoto wote wakati wote, lakini kisha Clara anaona kipepeo kizuri na bila kufikiri, Anasimama kufuata. Anapigania hapo awali, lakini anaweza kuchukua hatua ndogo. Kwa msaada wa Sharifa na Peter, anaendelea kuboresha. Siku chache baadaye, baba ya Clara na nyanya wanakuja kumchukua nyumbani wanapomwona Clara amesimama peke yake. Wanajawa na furaha. Kabla hajaondoka, Clara anamwahidi Sharifa kwamba watakutana tena. Nyanya ya Clara pia anampa Sharifa diary na kalamu. Katika mandhari ya mwisho, tunamwona Sharifa akifuga mbuzi kwa furaha na Peter kama hapo awali. Lakini sasa, pamoja na ratiba yake ya kila siku, pia anaandika katika dayari yake, akitimiza ndoto yake. Na kwa wakati huu mzuri, filamu inakoma kwa mwisho wa kufurahisha moyo. Asante kwa kutazama. Kufikia hapa, tunakuwa tumefika mwisho wa stori yetu nzuri ya Binti Sharifa na rafiki yake Clara. Endelea kutufuatilia kwa stori za kuelimisha na kuburudisha zaidi. Usisahau kusubscribe, like na comment. Endelea kuwa nami Mrembo Swahili, na tutaonana kwa stori ijayo.